Kutokana na wafanyabiashara wa Kariakoo kutangaza mgomo baridi usio na kikomo kwa kushinikiza kutaka kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla asubuhi ya leo amekutana na wafanyabiashara hao kisha kufanya nao mazungumzo na kusema ya kwamba mambo matatu wamekubaliana, ikiwemo badala ya kuonana na Rais wa Tanzania Dr. Samia basi waonane na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa mjini Dodoma, ambapo amewataka na kusema kwamba wafanyabiashara wamekubali kufungua maduka yao kwa siku ya leo. Mkuu wa mkoa Amos Makalla ameongea haya mengi zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Cosmas TZA.
Tutoe rushwa tena, badilisheni sheria isiwe kwamba mtoa rushwa na mpokea nao wote, anasema ibadilishwe iwe anayetoa rushwa awe shahidi, yule anayepokea ndo ashtakiwe. Mimi naeleza walioniambia hapo, wamesema kwa kifupi sana. Lakini lingine wakasema, inakuwaje TRA wana maafisa, kwa nini wanatumia vijana wanafunzi waliokwenda kujifunza kuja kutufanyia assessment au kutufuatilia? Vijana hawa hawaelewi kabisa kwa nini wanawatumia wanafunzi kwenye jambo nyeti kama hili ambalo linaleta usumbufu sana. Wamesema wao. Lingine kwamba Kariakoo hii zamani tulikuwa tunauza kwa wateja kutoka nchi za jirani kwa wingi. Sasa hivi Kariakoo waliokuwa na biashara hasa za vitenge wamehama, wameenda nchi hizo, na mizigo yote hapa inapita tu kwenda huko. Sisi hatuuzi kutokana na sheria mlizoziweka. Inawezekanaje mtu ukaagiza vitenge kontena moja labda milioni 50, unapigiwa kodi ya milioni 100, inakuwaje? Kwa hiyo haya mkayaangalie serikali. Na ndipo sasa wakasema tumechoka, kwa sababu ukimwambia mtu yoyote TRA anakuambia sheria, mtu yoyote sheria. Tumechoka, tunamtaka mama. Sasa mimi nimewaambia, nimewapa muhtasari wa kikao kwamba watu mliowatuma wamesema kwa uwazi na ukweli. Na hata hapa nikianza kusema hebu semeni, tutarudia yale yale. Sasa watu aina mbalimbali na tunategemeana. Kuna mtu anatoka huko aje tu achukue dukani apate angalau hela ya kula kwa siku hiyo. Maana yake huyo nao leo maduka yakifungwa hana kazi. Machinga wanawategemea wenye maduka. Sasa nilipoongea nao kule, wakaniambia sisi bwana tunaomba we mwenyewe uje useme ili na wale wasikie tulichokuwa tumekiwasilisha kwako. Sasa naomba mnisikilize. Mimi ni mkuu wa mkoa na mwakilisha rais katika mkoa huu kutimiza majukumu ya kiserikali, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha hali ya usalama inaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa na mapendekezo yafuatayo na ninaomba mnikubalie. La kwanza, baada ya mkutano wangu huu, TRA wako hapa, Tanzania nzima inatusikiliza, tuko live.
Mnaposema mnahitaji karatasi, nawaambia sasa kwamba baada ya mimi mkutano wangu hapa, Kariakoo ibaki salama, acheni kamata kamata na operesheni zinazoendelea sasa. Narudia na hivi, kwa mfano niwaambie tu, kwa mfano hatupati suluhisho, mkafunga maduka mpaka Ijumaa, halafu suluhisho halijapatikana, mtaendelea maduka yaendelee kufungwa, si ndio? Halafu mazungumzo hayapo. Ndio maana tunataka kuwepo kwa mazungumzo ili kumaliza changamoto. Inamalizwa kwa mazungumzo. Leo mimi najua kwamba watu wamechoka kuvamiwa vamiwa, kufuatiliwa fuatiliwa. Maana wametushauri, wanasema nyie hamwezi kukusanya kodi kama wenzenu China na mahali kwingine. Sasa hayo pia yanatakiwa ushauri huo tuzingatie katika vikao vinavyoendelea. Tumechoka, ndio maana nikasema kwa ujasiri nasimamisha operesheni zote. Nimesimamisha operesheni zote, alafu nafungua njia ya mazungumzo kwenda kuonana na kiongozi wa shughuli zote za serikali, msaidizi namba 3 wa Mheshimiwa Rais. Ni jambo kubwa ambalo yeye atawaita mawaziri, atamuita waziri wa fedha, waziri wa viwanda, mumweleze kwamba sheria ya kodi kuhusu vitenge iko 1 2 3, Kariakoo inapotea. Waziri wa fedha aambiwe kuhusu sheria. Nafasi hiyo mmeipata, ili tukitoka hapo jambo limefikia mahali pa juu sana. Maana yake ndio Mheshimiwa Rais ametakuwa amelipokea rasmi baada ya kikao kile na waziri mkuu. Sasa wakati serikali ikionyesha nia hiyo nzuri, ndio maana nilikuwa nawaomba na sisi mtupime imani hiyo. Viongozi hao waondoke Jumatano, mwenyekiti ukiwa umeteua kamati yako ya vitengo vyote unavyoviona na kwamba una wasemaji wazuri watakaofika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama TRA tumepokea kwa ajili ya utekelezaji. Asante sana.
Wape?
Mizigo waliokamata kupiga bahasha